Kulingana na Biblia, Yesu alikuwa amezaliwa kama mwanadamu, lakini ujue alikuwa ametoka kwa Mungu. Kulingana na Biblia alikuja kwa sababu ya wengi, lakini Muhammad alikuja kwa sababu ya Waislamu.
Baada ya kuelewa Yesu si mfalme, sasa umesema yeye ni mwanadamu nusu na pia vile vile hakuwa mwanadamu nusu. Mimi sina shida.
Alikuwa amekuja kama mwanadamu, alikuwa amekuja kama mwanadamu, lakini
Asante. Kwani alikuwa nani? Anakuja kama mwanadamu, kwani alikuwa nani?
akiwa hapa duniani alikuwa mwanadamu, na ujue ni mfalme.
Haya, ngoja twende polepole. Na alipotoka duniani alikuwa nani?
Alienda kwa baba yetu.
Huyo baba ndio mimi siulize ameenda kwa nani. Ushanielewa? Asante sana. Ulichosema ni hiki kwamba Yesu alikuja kwa wengi, lakini Muhammad kwa Waislamu. 15:24 Mathayo.
15:24 inasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
Ndio. Sikutumwa wa nani? Maandiko yalivyo, don't conclude, let the verse conclude itself. Sawa? Anasema enyi nani? Nani anasema?
Unajua mimi hata Muhammad mimi hata simjui. Sasa hiyo
Wewe umjue usimjue.
ya kusema na Muhammad hiyo sijui, kwa sababu simtambui.
Asante, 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 asante.
Kwa sababu simtambui. Sasa ndio hiyo sitaki kufafanua sana.
Kwa hiyo wewe haumjui nani?
Unajua ni kwa sababu huyu Muhammad hakutumwa kwa sababu ya sisi. Mimi natambua Kristo kwa sababu alitukufia msalabani.
Hiyo ni yako. Wewe mtambue, wewe mtambue.
Hiyo ndiye alitumwa kwa sababu yangu. Lakini Muhammad labda
Mimi sina shida, sina shida George. George sina shida.
hiyo siamini.
Asante, asante.
Sina imani kwake.
Usiwe na imani wala hatuna shida. Wewe Muhammad haumjui, lakini umesema ametumwa kwa Waislamu. Ulijua Luka. Wewe unasoma Luka, sisi tuko kwa Mathayo. Yaani mpaka ushachanganyikiwa umeanza soma vitabu vingine. Mimi nasoma Mathayo, wewe unaenda Luka, kisha unasema unasoma kitabu kingine wakati wewe ndio unasoma kitabu kingine.
Hiyo ni kawaida kwa
Umesema Qur'ani siamini.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Mimi nakuona huko kazi, si ndio? Umezunguka sana ama vipi? Umeanza kazi saa ngapi leo?
Asubuhi.
Asubuhi saa 2. Najua miguu imechoka. Saa ingine unapumzika pia kidogo. Manake Mungu ile riziki amekuandikia, hauna ujanja ya kuzidisha na pia hauna ujanja ya kupunguza. Kama Mungu amekuandikia leo, unaitwa nani?
Naitwa George.
George. Kama Mungu ameandika leo George anaenda na 2000 nyumbani, hakuna mtu ana ujanja ya kukataza hiyo 2000 usishike. Shanielewa vizuri? Sasa Bwana George, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na mimi George ni Muislamu.
Okay.
Asante sana. Mimi naisoma Qur'ani. Na wewe unasoma kitabu gani?
Biblia.
Wewe unasoma Biblia. Asante sana. Mimi ndani ya Qur'ani inanifundisha kwamba dini ya kweli ni Uislamu. Wewe ndani ya Biblia inakufundisha dini ya kweli ni gani?
Ukristo.
Ukristo. Hebu mwalimu nisaidie Qur'ani 661. Nisaidie Qur'ani 661 tusikie namna vile Qur'ani inasema. George ameanza kazi saa 2, ametembea, amefanya kazi, ametafutia watoto riziki. Vile vile anamkumbuka Mungu. Mwenyezi Mungu aibariki kazi yake. Akitoka hapa atembee vile vile na baraka ya ile, kwa sababu ya kukumbuka mambo ya Mungu. Akasema wacha nikae dakika 2 nizungumze maneno ya Mungu. Sasa nisomee Qur'ani 661, nichukue dakika kama 5 ama 10 za George, alafu aendelee kazi yake kutafutia watoto riziki. Tusimfungie hapa na bado anatafutia watoto riziki. Na kitambo George anakaa pale Waislamu, vile vile tunampromote taratibu. Ana redio pale, ana torch pale, ana nail cutter pale, vile vile tumpromote. Na Hassan, kama kuna kitu unahitaji pia angalia pale, alafu tumpromote rafiki yetu George. Sasa nisomee Qur'ani 661.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, Kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyoka. Twende.
katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahim.
Namuona aliko mbali pale, mashaallah, nakuona. Asalamu alaikum, tujaonana muda mrefu. Haya, mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyoka, ambayo njia hiyo ni dini ya Ibrahim na jina ya njia hiyo ni Uislamu. Kwa hiyo mimi Muislamu ninapoisoma Qur'ani hiyo Qur'ani inaniambia njia iliyonyoka ni njia ambayo ni ya Uislamu, na njia hiyo Ibrahimu alikuwa ndani. Sasa mimi sina tabu, wewe umeniambia ni Mkristo, unaisoma Biblia. Sasa mimi nakupa kipaza sauti, hebu nionyeshe katika Biblia hapo wapi Ibrahim ama nabii yeyote alikuwa Mkristo namna unavyodai. Aziz Abdul Aziz, mashaallah, assalamu alaikum. Haya, hebu mpatie rafiki yangu. Rafiki yangu, Qur'ani inanifundisha kama njia iliyonyoka ni njia ya Uislamu, yaani dini ambayo ni straight ni dini ya Uislamu. Mimi sina tabu. Wewe ukasema kwamba dini yako ni Ukristo na unasoma Biblia, unaweza kunisaidia mahali Ukristo ni dini ya Mungu ama Ukristo ni njia iliyonyoka? Unaweza nisaidia andiko hilo?
Hata kama sikuwa nimejitayarisha kwa sababu umeniita tu kabla, yaani sikuwa nimefikiria unaweza niita, lakini mi niko na imani ya kwamba Kristo alikufa msalabani na tukajua ya kwamba hatuwezi tukajua Baba ila tupitie kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio. Asante. Kwa hiyo wewe imani yako unaamini kwamba Kristo alikufia wapi? Asante. Je, mafundisho ya Mungu yanafundisha nini kuhusu kufa kwa Yesu?
Mafundisho ya Kristo kukufa ni kwa sababu ya dhambi zetu.
Nisikilize vizuri. Kwa imani yako ni kwamba Yesu alikufia wapi?
Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Asante. Na kwa mafundisho ya Mungu inafundisha nini kuhusu kufa kwa Yesu?
Mafundisho ya Mungu alitoa mwana wake wa pekee.
Haujanielewa. Kuna imani na kuna mafundisho. Imani yako inakufundisha, imani yako ni kwamba Yesu kafa wapi?
Alikufia msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Asante. Sasa je, mafundisho ya Mungu yanasema Yesu kafa ama Yesu hajakufa?
Yesu alikufa msalabani na akafufuka.
Kwa mafundisho ya Mungu.
Yes.
Haya, hebu tusaidie, wapi Yesu kafa na wapi Yesu kafufuka?
John 3 verse 16.
Haya, twende.
John 3 verse 6, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believe in him should not perish, but have everlasting life.
Haya, acha msomaji wetu atusomee pale, mwalimu wetu atusomee. Maanake kwa imani wewe unaamini Yesu kafa, mimi sina tatizo na imani yako, lakini sasa tunaangalia mafundisho, na mafundisho yanatufundisha nini? Kama je, Yesu kafa ama hakufa? Wewe unasema kwamba kwa mafundisho Yesu kafa, na mafundisho hayo wewe umekoti John 3:16. Haya, tusomee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
twende twende. Bali patia George Mike, rafiki yangu sana. George, mimi katika mafundisho ya Biblia uliyotoa sijasikia sehemu inasema Yesu kafa. Mimi nimesikia Mungu alipenda ulimwengu akamtoa nani?
Okay. Soma Luka 24 verse 1.
Oh, kwa hiyo ile ilikuwa isemi. Haya, twende Luka 24.
24:1 ya kitabu cha Luka
Haya,
24 kuanzia 1 Luka
Ustadhi Rajab,
24
Salamu alaikum.
From 23
Mashaallah, twende
23 mpaka hiyo 24 verse 1.
anasema, tuanze 23:53.
23:53.
Inasema hivi: akaushusha akauzinga sanda ya kitani, Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Naam. Nini? Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka.
Haya, mpe. Nani huyo?
Nani?
Nani huyo? Aliwekwa, alishushwa akaweka katika kaburi ambalo mtu hajawekwa ndani.
Ni Yesu Kristo.
Hapo sijasikia ikitaja.
Wacha usomee, wacha amalize mpaka usikie.
Haya, maliza.
Na wale wanawake waliokuwa naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Sawa. Ndiyo.
Soma Luka 24 verse 1.
Naanza 1:24.
Haya.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Wakalikuta lile jiwe limebingirishwa mbali na kaburi.
Twende.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Haya, mpe. Nani huyo?
Ni Yesu, kwa sababu ya kukosa kukuta ule mwili, kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka tayari.
Hiyo mwili ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Wapi ilitaja kwamba Yesu kafa? Manake wewe umetoa andiko ambalo mtu amewekwa katika kaburi, haikutaja jina. Tukaenda 24:1. 24:1, wale wamenunua manukato ili wapate kumpaka nani? Ili wapate kupaka ile mwili. Walipoenda pale wakapata kwamba mwili haupo, lakini haijataja jina. Jina wapi Yesu kafa?
Hebu soma katika Yohana 20 mstari wa kwanza.
Haya, subiri kwanza.
Tuone kama tutapata.
Kwanza umesoma 24:1, sasa tunaenda katika Yohana 20.
Hiyo ilikuwa mstari wa kwanza.
Haya, hii ujue ni andiko la ngapi?
21:3.
La tatu.
Ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja naye.
Yohana 20.
Mimi nasoma Luka.
Haya.
Yohana 20:1. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ndiyo. Sawa.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia
Nini? Ndiyo.
wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui alikomweka.
Twende. Twende.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini.
Ndiyo. Haya, mpe. Haijataja Yesu.
Hebu nikuulize, wakati wamesema wamemuondoa Bwana kaburini, ukifikia unafikiria ni Bwana mgani?
Huyo sasa haijataja ni nani? Kwa sababu mimi pointi yangu ni hii kwamba Yesu hajakufa.
Usome
Subiri, nikakuuliza wapi Yesu kafa?
soma Marko 16 mstari wa kwanza.
Ngoja, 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 ngoja. Oh, umetoa maandiko mengi. Kwanza ukaenda katika Luka 23.
Mpaka upate.
Subiri kidogo, beti itaisha bure.
Nataka mpaka upate.
Ukaenda Luka 23:51, ukateremka ulikoteremka, haikutaja Yesu.
Kwa sababu wewe unataka mpaka tutaje Yesu, mpaka tumpate.
Subiri kabisa. Na sababu ukaenda Luka 24:1 haikutaja Yesu. Umeenda Yohana 20:1, hii imesema Bwana. Wewe umeniuliza nikifikiria mimi huyo Bwana ni nani? Mimi sijui na siwezi nikaweka jina sehemu ambayo jina hakuna. Hebu mpatie nikuoneshe kitu. Qurani 4:157. Hii ndiyo fundisho, kwa sababu wewe unapokuja hapa ukasema kwa imani Yesu kafa, kuna tofauti ya imani, kuna tofauti ya fundisho. Kwa mafundisho Yesu hakufa, lakini kwa imani Yesu kafa, lakini kwa mafundisho Yesu hakufa. Ndiyo maana mimi nikakuuliza wapi kafa? 4:157 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
nini? Twende, twende, mpe huyo. Qur'ani inatufundisha hivi, Mungu anasema wale wanaosema Yesu kafa Hali hawakumuua wala hawakufanyaje? Hawakumuua wala hawakufanyaje?
Hawakufanya nini?
Rudia tena,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
twende.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua
twende. Hali hawakumuua.
wala hawakumsulubu.
Mpe huyo. Kwa hiyo kwa mafundisho Yesu hakufa wala hakufanyaje?
Kwa imani yangu mimi nina imani ya kwamba 100% Yesu alisulubishwa pale msalabani, kwa sababu kulingana na Biblia, ni venye sikuwa nimejitayarisha. Kuna mafungu mengi ambayo inaongea kuhusu kusulubishwa kwa Yesu msalabani pale Kalvari.
Hebu subiri, angalia sisi hapa, angalia, angalia John, sisi hapa hatuzungumzi imani, ushasikia? Hapa sisi tunafundisha mafundisho. Wewe ukileta imani juu ya meza na mimi nilete imani, hatutaelewana. Pale ni mafundisho. Kwa imani yako Yesu kafa, lakini kwa mafundisho Yesu hakufa. Kwa hiyo hatutafuata imani yako, tutafuata mafundisho.
Haya, rafiki yangu, mimi nitakusomea Marko 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Inasema ndio usikie Yesu anatajwa pale.
Haya, haya, twende.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na Maria mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. 6, naye akawaambia, mstaajabu, mnatafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapa, patazameni mahali alipo. Sasa umesikia Yesu 6 inaongea kuhusu Yesu vizuri sana, na inaongea kuhusu kusulubishwa kwa Yesu. Kwa hivyo katika Marko 16 mstari wa 6 inaongea kuhusu kusulubishwa kwa Yesu na kufufuka kwake.
Na ushamaliza, hebu mpatie huyo. Mpatie msomaji. Amesoma Marko ngapi?
16:1 mwalimu,
Anzia 15:21.
naanzia 21:15.
Wewe umeenda 16 kutafuta nini? Anzia 15:21.
Inasema hivi, wakamshurutisha.
Ndiyo. Anzia 16.
Naanzia 16.
Ndiyo.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitoria, yaani fuvu la kichwa, yaani nyumba ya uliwali.
Twende. Ndiyo.
Wakakusanya.
15, anzia 15.
Naanzia 15, 15, 15.
Haya.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano
Pilato, nisikilize rafiki yangu. Wewe umeanzia 16:1, 15:15. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano,
akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu.
ndiyo unaona amefungua Baraba akamtoa Yesu. Hebu mpe mic. Nani ametolewa nje?
Wanasema walimfungua Baraba wakamtoa Yesu aende asulubiwe.
Wakamtoa nani? Kwa hiyo anaenda kusulubiwa ni nani?
Ni Yesu.
Tuko pamoja? Twende.
Akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Ehe. Twende.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitoria, yaani nyumba ya uliwani.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Twende.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima,
Hebu mpe huyo. Nani ametolewa nje?
Mwenye ametolewa akasulubiwe ni Yesu.
Na asante.
Baraba amefunguliwa.
Na nje watu wamefanyaje?
Ya kushika.
Nje alikotolewa Yesu kuna watu kweli na wamekusanyikana kweli.
Kulikuwa na watu.
Haya, tuendelee.
wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Ndiyo. Mpe huyo. Nani amevikwa vazi la rangi ya zambarau?
Kristo.
Mpaka hapo tuko pamoja.
Haya, mpe mic tuende.
Wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani,
Ndiyo, mpe huyo. Nani amewekwa kitani taji ya miba?
Yesu Kristo.
Tuko pamoja mpaka hapo? Tuende.
wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
Ndiyo, sawa.
Wakampiga mwanzi wa kichwa,
Mpe huyo. Nani amesalimiwa?
Ni huyu Yesu.
Nani amepigwa mwanzo wa kichwa?
Ni Yesu.
Twende.
wakamtemea mate,
Mpe huyo. Nani ametemewa mate?
Yesu.
Tuko pamoja mpaka hapo? Mpaka hapo tuko pamoja? Haya, twende.
wakapiga magoti, wakamsujudia.
Ndiyo. Ehe.
Hata wakiisha kumdhihaki,
Wakiisha kumdhihaki,
wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe,
ndiyo, mpe huyo. Nani amevuliwa mavazi kisha akavikwa nini?
Yesu Kristo. Mavazi yake.
Kwa hiyo mpaka hapo Yesu yuko na mavazi. Mpaka hapo Yesu amevuliwa vazi alikuwa amevalishwa, sasa yuko na vazi
Yake mwenyewe.
yake mwenyewe. Tuko pamoja?
Amevuliwa zote.
Ushaelewa vizuri kabisa George, unaelewa vizuri sio?
Yes.
Haya, tuende.
wakamchukua nje ili wamsulubishe.
Hey, mpatie huyo. Nani ametolewa nje ili asulubishwe na amevaa mavazi yake?
Yesu ametolewa mavazi.
Ametolewa kisha akavalishwa yake mwenyewe. Alitolewa vazi la rangi ya zambarau akavalishwa vazi lake mwenyewe. Hebu rudia hapo nyuma kidogo, ni sawa kabisa.
Yes, yes.
Haya, twende
21.
21.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene.
Ndiyo, mpe huyo. Unajua maana ya kushurutishwa?
Hapana.
Hujui?
Lakini nafikiria kusaidia.
Nikikushurutisha bimaana nimekulazimisha, sawa?
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa akipita akalazimishwa, kweli? Kuna mtu amepita anaitwa nani?
Simon
Simon Mkirene. Akafanyaje?
ndio abebe msalaba.
Akalazimishwa abebe nini?
Msalaba.
Kwa hiyo mpaka hapo nani ako na msalaba?
Sasa mwenye amebeba msalaba ni Simon.
Ni Simon. Tuko pamoja mpaka hapo. Na Yesu yuko na mavazi,
Yesu bado wako pamoja na yeye.
Yesu wako pamoja, lakini mwenye amebeba msalaba ni nani?
Huyu amelasimishwa kwa sababu ndiye asaidie Yesu.
Sasa hiyo kwa sababu yako, ushanisikia vizuri?
Ndiye asaidie Yesu.
Kwa sababu hakuna, ameshurutishwa abebe nini?
Amelasimishwa abebe msalaba
Asante. Na Yesu amevalishwa mavazi
yake.
yake. Tuko pamoja. Haya, mpe mic twende.
Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Twende. Twende.
Wakamleta mpaka mahali paitapo Golgotha.
Mpe huyo. Nani yuko na msalaba?
Simoni akiwa amemsaidia Yesu.
Hiyo kumsaidia yako katika andiko, kusaidia hakuna. Hiyo ni Biblia. Sasa unaandika pale mpya version 2023 printed in Nakuru by George.
Yeah?
Sawa eh?
Nini?
Lakini ile Biblia tunasoma hakuna kusaidia, neno kusaidia hakuna ndani. Ile Biblia tunasoma neno iko amelazimishwa kuchukua msalaba wa nani?
Lakini tujue ya kwamba sio yeye alienda kusulubishwa, hiyo
Hiyo sasa kujua hiyo haiko kwa Biblia. Ile iko ni kwamba amelazimishwa abebe nini?
msalaba.
Kwa hiyo huyu amelazimishwa abebe nini?
Msalaba.
Na amekuja naye mpaka sehemu inaitwa nini?
Golgotha.
Ni nani yuko na msalaba?
Mwenye amebeba ni Simon, amesaidia Yesu.
Asante. Mpaka hapo tuko pamoja. Twende.
Golgotha yaani fuvu la kichwa.
Ndio.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee.
Mpe huyo. Nani amepewa mvinyo?
Yesu Kristo.
Wapi andiko inasema amepewa mvinyo?
23. 23. Ukampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Umetoa wapi?
23.
Wewe umetoa kwa TV
23 verse 23.
kwa 23. Yesu. Sisi tuko ngapi?
Sasa ninaona utofauti hapa, unataka kunipeleka huyu Simon ndiye alisulubishwa.
Mi sitaki, ni andiko ndiyo inataka.
Eh? Hayo.
Mimi nasoma maandiko namna yalivyo.
Okay.
Inayotaka kukupeleka ni maandiko, sio mimi. Mimi niko nje.
Kwa hivyo nitapata Simon alisulubishwa. Sawa, tuendelee.
Sasa wewe unaenda haraka.
Haya, tuendelee. Nikipata tu ni Simon, nikipata Simon alisulubishwa bado nitakusikia.
Twende. Twende.
Ninaona umenipeleka tu hapo.
Twende.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee, wakamsulubisha.
Twende. Mpe huyo. Nani amesulubishwa?
Yesu.
Wapi alirudishiwa? Alirudishiwa msalaba?
Hakuna, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna venye mambo yote yenye mpaka Yesu Kristo angalikuwa anafanya hapa duniani ikiandikwa katika Biblia haingetosea kwa Biblia.
Na ngoja.
Kwa hivyo sio lazima ikiandikwa.
Ngoja, ngoja.
Sio lazima ikiandikwa ati Yesu mwenyewe alirudishiwa msalaba.
Subiri, subiri, subiri.
Hapo tusikizane.
Ndio, hatuwezi sikilizana kwa sababu maneno ya Mungu watu hawasikilizani. Maneno ya Mungu watu wanasoma namna ilivyo.
Na ndio ninakwambia maneno ambaye mpaka miujiza ambayo yote Yesu alikuwa amefanya hapa duniani haikiandikwa, haingetosha katika Biblia. Hata vitabu yote yenye iko hapa duniani haingetosha kwa sababu alifanya maajabu mengi.
Hatuonge George, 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 hii maneno mengi unaongea, mimi sijakuuliza.
Okay.
Tuko pamoja kwamba mbebaji wa msalaba aliyeshurutishwa ni nani?
Unajua kuna kitu moja nataka sasa kunifix na siwezi fixika.
Mimi sikufiki.
Unataka kunifix ya kwamba Simon hajarudisha msalaba ati ndiye amesulubishwa. Hiyo siwezi fixika. Hiyo ni kitu ambayo siwezi.
Asante George, asante George. Sasa nakuuliza, asante sana.
Kwa sababu hakuna mahali imeandikwa Simon alisulubishwa.
Sasa nataka hivi, wapi Simon Kirene alirudisha msalaba kwa Yesu?
Ndio ninakuambia nimekurudishia vizuri. Sio lazima kila kitu ambaye kilifanyika pale kikiandikwa katika Biblia. Kwa hivyo sio lazima ikiandikwa Simon amerudishia Yesu Kristo msalaba wake.
Asante. Kwa hiyo hakuna sehemu imeandikwa kwamba Simon alirudisha nini?
Haya, endelea.
Ngoja kidogo. Kwa hiyo hakuna sehemu imeandikwa kwamba Simon alirudisha nini, lakini kuna andiko kwamba Simon alibeba nini, mpaka wapi, akafanyaje
Msalaba. Msalaba. Golgotha. Kumsaidia Yesu ndio Yesu asaidie.
kumsaidia. Sasa hii ni Biblia mpya, lakini Biblia iliyopo mezani na Biblia ambayo imeprintiwa ina
Haya, tunataka kujua ni nani alisulubishwa. Hebu tuendelee ndio nione mwenye alisulubishwa.
sasa huko kuendelea, hiyo ni yako wewe. Ukitaka kuendelea mpaka kesho kutwa, mimi sina shida.
Haya, rafiki yangu tusome 26 26.
Ngoja, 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 ngoja. Mimi tatizo yangu ni hii, mbebaji ni Simon mpaka Golgotha. Kurudisha hakurudisha, lakini kusulubiwa kasulubiwa. Sasa wewe kama unataka tunaenda kwingine, ngoja kidogo, unatoa andiko kwamba Simon alirudisha msalaba kisha Yesu akafanyaje?
Yesu akasulubiwa.
Ukitoa andiko hilo halafu tunaenda unakotaka.
Haya, unajua wacha nikwambie kitu moja rafiki yangu. Unajua ni lazima tuelimishane.
Haya
Kuna mahali unaweza niambia Simon alikuwa mfalme wa Wayahudi kwa sababu Biblia inatufafanulia vizuri. Verse 26 palikuwa na anwani ya mastaki yake iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi. Hebu niambie, huyu Simon alikuwa mfalme wa Wayahudi kwa sababu katika Biblia tunajua mfalme wa Wayahudi alikuwa Yesu Kristo. Na hapo unataka ni kama unataka tuseme ya kwamba huyu Simon ndiye alisulubishwa katika msalabani, kwa sababu mfalme
George, hii maneno mengi unazungumza haiwezi kakusaidia.
ni kulingana na Biblia, rafiki yangu,
Jambo la ngoja kidogo George, jambo la kwanza ujue Yesu hakuwa mfalme wa Wayahudi, hakuwa.
alikuwa mfalme wa Wayahudi kulingana venye Biblia imeandikwa katika 15:26 inasema palikuwa na anwani pale juu ya mashtaka yake
Ngoja, mi sina shida.
iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
Huyo mfalme ni nani?
Ni venye alikuwa anaitwa mfalme wa Wayahudi na Wayahudi
Nani alimuita mfalme wa Wayahudi?
na umati.
Hebu mpatie huyo 6:15 Yohana.
Yohana 6:15.
Wewe sasa ushaweka Yesu ufalme. Yesu mwenyewe alikuwa analipa tax. Mfalme gani analipa tax? 6:15 Yohana.
6:15. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, wamfanye mfalme, wamfanye mfalme, akajitenga.
Kisha Yesu ili alifanyaje? Mpe huyo. Nani alikuwa anataka kufanya mfalme?
Wao ndio walikuwa wanataka kumfanya mfalme, lakini alikuwa mfalme mpaka mbeleni.
Asante. Hiyo lakini yako. Yesu alipotambua anataka kufanya mfalme alifanyaje?
Kulingana na Biblia inasema akajitenga.
Alikubali, alikataa?
Alijitenga kwa sababu alikuwa anajua tayari yeye ni mfalme, alikuwa ameteuliwa na Mungu mwenyewe.
Hii kwa sababu, angalia George, hii kwa sababu ni yako. Katika maandiko hayapo. Katika maandiko Yesu alipotaka kufanywa mfalme alifanyaje?
Alienda sikio.
Alikubali, alikataa?
Alienda kwa sababu alikuwa anajua yeye ni mfalme tayari. Unajua
Hiyo kujua katika maandiko hayapo.
yeye mwenyewe ni mfalme, alikuwa ametoka kwa Mungu.
Angalia, Yesu si mfalme. Ngoja, ngoja. Mfalme anatoanga tax?
Unajua
Ngoja kidogo. Mfalme anatoa tax.
alikuwa amekuja kama mwanadamu hapa duniani.
Na hiyo kama mwanadamu yako, swali langu hili, mfalme anatoa tax?
Angetoka kwa sababu alikuwa amekuja hapa duniani kama mwanadamu mwingine, mpaka kuzaliwa alizaliwa kama mwanadamu.
Sikiliza, sikiliza swali langu, sikiliza swali langu. Mfalme anatoa tax ama anachukua tax?
Kulingana na mahali mimi nimefika, mimi sijui hapo Kenya, sijui nakwambia, sijui hiyo, sijui.
Oh. Basi kama hujui, mpatie huyo mic. Kama haujui vitu vingine unauliza. Wewe usilete imani yako hapa, na ndio tatizo ya Wakristo. Wewe unaleta imani. Ngoja ngoja kidogo.
Sio imani kulingana na Biblia imeandikwa.
Hebu mwalimu tushika hiyo mic vizuri. Wewe usilete imani, unatuambia kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Yesu hakuwa mfalme. Yeye alipotaka kufanywa mfalme alitoroka akajificha, manake hakuwa mfalme. 17:24 Mathayo. Ndiyo maana nakuuliza kwamba mfalme anatoa tax. Jibu ni kwamba hakuna mfalme anatoa tax. Wafalme huchukua nini? Huchukua tax ya kuendeza ufalme wao, sio kutoa. Yesu alitoa tax. Practically he was not a king. Sio kusema wewe ukileta imani, si hatuchukui imani. We are going with practical. We are not discussing here your faith. Your faith is up to you. I don't care. Kitu nazungumzia hapa ni kitu ambacho kipo wazi. Kama Yesu alikuwa mfalme asingetoa tax. 17:24 Mathayo, ama sivyo?
Hata walipofika Kapernaumu,
Walipofika Kapernaumu,
wale watozao ushuru nusu shekeli
watozao ushuru. Unaona watu wa KRA wanaenda kutembelea Yesu. Twende
walimwendea Petro akasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
nini? Sikiliza, hawa ni watu wa KRA wanaenda kwa Yesu, wanasema mwalimu wenyu. Kwa hiyo watu wa KRA walikuwa wanajua Yesu kama nani? Mwalimu, sio kama mfalme. Twende twende mwalimu.
Akasema hutoa.
Akasema, kumbe Yesu alikuwa anatoa nini? Tax. Sasa mtu kama anatoa tax, huyu anakuwa ni mfalme gani? Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika historia yake hajawahi toa tax. He was a true king. Yani a king here is Muhammad, but Jesus is not a king, and that's the truth. Hii ukitaka unachukua, utaki uache. Practically Jesus was not a king, but practically Muhammad was a king. He never paid tax, but Jesus paid tax because he was not a king. 19:10 Yohana, alafu mpatie mic. Ama sivyo, Muhammad was a king, but Jesus was not a king.
19:10.
Lakini watu wakisikia hivyo watasema huyu mwalimu mbaya anatutukana, lakini ndio ukweli wa mambo. Unajua hakuna nafasi ya kuambieni ukweli, lakini tukipata nafasi kidogo tunaitumia tu kidogo, ili kwamba watu wajue ukweli. Practically Jesus was not a king. 19:10 Yohana.
Basi Pilato akamwambia, husemi nami?
Pilato akamwambia, husemi nami?
Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua?
Unaona, huyu ni Pilato anamwambia Yesu, mimi nina mamlaka ya kukufungua.
Na mimi nina mamlaka ya kukusulubisha?
Mpe huyo. Nani alikuwa na mamlaka hapo? Ati Yesu was a king. Well, if you want to discuss me about the kingship of Jesus, hapana zungumza maneno kama hayo, nitachafua tu mazingira.
Rafiki yangu, rafiki, wacha nikwambie, kulingana na venye Yesu alizaliwa, hakuzaliwa kama watu wengine, lakini ujue Yesu alikuja akiwa mwanadamu nusu, lakini akiwa Mungu nusu. Unafaa kujua hivyo.
Asante sasa.
Kulingana na Biblia, ninakwambia ni kama sikuwa nimejitayarisha, na siku moja nitakuja nikiwa nimejitayarisha, na hii tutaongea mpaka hata ukitaka tukae na wewe masaa mawili, weka ukijua ya kwamba kulingana na Biblia Yesu alikuwa amezaliwa kama mwanadamu, lakini ujue alikuwa ametoka kwa Mungu.
Asante. Sasa Haya, asante. Sasa
Na alikuwa bado mfalme, na ile miujiza
hiyo mfalme yako, lakini maandiko inakataa.
alikuwa anafanya, hakuwa anafanya miujiza kama ya watu wengine. Na ukawa ukijua Muhammad alikuwa anasimamia Waislamu, lakini Yesu Kristo alikuja kukufia msalabani kwa watu wote.
Hiyo yako.
Lakini kulingana na Biblia alikuja kwa sababu ya wengi, lakini Muhammad alikuja kwa sababu ya Waislamu,
Hebu subiri kidogo. Yesu alikuja kwa ajili ya nini?
ya wanadamu, kila ya wengi.
Ya wengi, sio? Na Muhammad alikuja kwa ajili ya nani?
Anayemwamini,
Ngoja, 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 ngoja.
sio kama, for example, kama umwamini
Subiri George. Ngoja George. Unajua unazungumza maneno mengi. Kwanza mimi nafurahia kitu kimoja. Baada ya kuelewa Yesu si mfalme, sasa umesema yeye ni mwanadamu nusu na pia vile vile hakuwa mwanadamu nusu. Mimi sina shida.
alikuwa amekuja kama mwanadamu, alikuwa amekuja kama mwanadamu, yeah?
Asante. Kwani alikuwa nani? Anakuja kama mwanadamu, kwani alikuwa nani?
Akiwa hapa duniani alikuwa mwanadamu, na ujue ni mfalme.
Haya, ngoja twende polepole. Na alipotoka duniani alikuwa nani?
Alienda kwa baba yetu,
Huyo baba ndio, mimi siulizi ameenda kwa nani? Huko alikoenda alienda kama nani?
alienda kama Yesu Kristo.
Oh, huyu mjanja.
Na ni baba
Ushanielewa. Sasa subiri, mpe huyo mic. Unajua mimi nafikiri utasema kwamba hapo ni kama mwanadamu lakini alienda kama Mungu. Lakini kwa sababu ushanielewa, asante sana. Ulichosema ni hiki kwamba Yesu alikuja kwa wengi lakini Muhammad kwa Waislamu. 15:24 Mathayo.
15:24 inasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Sikutumwa. Wa nani? Mpe huyo. Maneno hayo nimesoma wapi? Nimesoma wapi maneno haya? George, nimesoma wapi maneno haya?
ya 24 Mathayo
15.
15:24.
Hiyo Mathayo iko kwa Qur'ani, kwa Biblia. Mathayo kwa kitabu gani?
Mathayo sijui kama iko kwa Qur'an.
Hiyo hebu muoneshe hiyo kitabu gani unasoma.
Hii ni
Kwani wewe ulipotoa Luka, Luka ilikuwa kwa Qur'ani?
Mimi najua ni Biblia, lakini nakwambia sijui kama
Asante. Kwa hiyo maneno hayo nimetoka kitabu gani?
kwa Mathayo.
Kwa Mathayo, ambayo iko kwa kitabu gani?
Biblia.
Kwa Biblia. Unaikubali, unaikataa?
Aje?
Unaiamini, unaikanusha?
Biblia mimi naiamini
Kwa hiyo kama unaamini maandiko hayo yanasema kwamba Yesu ametuma kwa nani?
kwa wana wa Israeli.
Ni ya kweli ya uongo?
Na nikuulize,
Kabla ulize, ni ya kweli?
si ndio ni kweli alikuwa ametumwa kwa sababu ya Waisraeli?
Hapo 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 hapo. Haya, mpe huyo mic. Kumbe ametumwa kwa sababu ya Israeli. 7:157, 7:158.
158. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema, sema ewe Nabii Muhammad,
enyi watu.
mpe George. George, wewe mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Mimi ni mtu, mimi si mtu.
Wewe ni mtu.
Hawa ambao wanatizama watu si watu.
Hawa ni watu.
Sasa Muhammad anaambiwa sema, enyi nani? Enyi nani?
Watu.
Watu. Bi maana mimi, wewe na kila mtu. Kweli? Kweli uongo?
Alitumwa kwa watu.
Si alitumwa, tunazungumza tu maandiko yalivyo. Don't conclude. Let The verse conclude itself. Sawa? Anasema enyi nani?
Watu.
Nani anasema?
Unajua mimi hata Muhammad mimi hata simjui sasa hiyo
Wewe umjue usimjue.
ya kusema na Muhammad hiyo sijui kwa sababu simtambui.
Asante, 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 asante.
Kwa sababu simtambui sasa ndio hiyo sitaki kufafanua sana.
Kwa hiyo wewe haumjui nani?
Unajua ni kwa sababu huyu Muhammad hakutumwa kwa sababu ya sisi. Mimi natambua Kristo kwa sababu alitukufia msalabani.
Hiyo ni yako. Wewe mtambue, wewe mtambue.
Hiyo ndiye alitumwa kwa sababu yangu. Lakini Muhammad labda
Mimi sina shida, sina shida George. George sina shida.
hiyo siamini.
Asante, asante.
Sina imani kwake.
Usiwe na imani wala hatuna shida. Wewe Muhammad haumjui, lakini umesema ametumwa kwa Waislamu, ulijuaje? Wewe ukiona andiko lina msumari haumjui, lakini ukiachiwa subiri.
Sio kwa msumari, unajua wacha nikwambie rafiki yangu. Hata unajua afadhali nikwambie kenye kiko kwa roho. Hata hii Biblia Qur'an mimi siamini.
Wewe amini, ngoja subiri, ngoja kidogo.
Siamini. Hii kitabu siamini.
Ngoja kidogo.
Ile hata nisome kama gazeti.
Hauamini, ngoja. Tunaenda polepole. Nini hauamini?
Qur'an kwa sababu sijui maana yake.
Asante. Na Biblia unaamini?
Naiamini kwa sababu
Aya, tufanye hivi. Hiyo Qur'ani ambayo hauiamini, funga. Mwalimu funga hiyo.
sijaisoma.
Asante sana. Haamini nini? Qur'ani. Sawa eh? Sasa tunazungumza kwa kitabu unachoamini. Mpatie maiki 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Huyo nani amesema maneno hayo?
15:24 pale pale.
Nani amesema maneno hayo?
Acha nione Irani.
Hey. Wewe Qur'ani uamini? Mimi kwani nina shida? Ukiamini Qur'ani, usiamini. Muislamu haimwongezei chochote na haipunguzi chochote. Tunaenda kwa kitabu unachoamini, lakini mwisho wa siku hata hiyo kitabu unachosema unaamini, mwisho utakikataa, na nina hakika. 15:24 Mathayo, wala hakuna tabu. Mimi siwezi kulazimisha Qur'ani.
Akajibu akasema, sikutumwa ila.
Akajibu akasema, sikutumwa. Mpe huyo George. Mzungumzaji ni nani?
Unasema 15:24 inasema kwa kuwa huyu mwanangu soma tofauti.
Mathayo. Wewe unasoma Luka. Wewe unasoma Luka, sisi tuko kwa Mathayo. Yaani mpaka ushachanganyikiwa umeanza soma vitabu vingine. Mimi nasoma Mathayo, wewe unaenda Luka, kisha unasema unasoma kitabu kingine wakati wewe ndio unasoma kitabu kingine.
Hiyo ni kawaida kukosea.
Umesema Qur'ani siamini. Sawa, mi mbona sina shida. Qur'ani tumefunga, tunaweka pembeni. Sasa sisi tunaingia kwa kitabu unachoamini. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Nani mzungumzaji?
Akajibu akasema sikutumwa, ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu amejibu akasema ametumwa kwa nani?
Wana Israeli.
Kwa hiyo kumbe ametumwa kwa nani?
Wa Israeli.
Sio kwa nani?
Unataka kusema sio kwangu?
Sio mimi andiko.
Sasa wacha nikuambie.
Sio mimi andiko.
Sasa nitakuja kukuletea maneno Matendo ya Mitume inaongea vizuri. Wana wa Israeli walikuja wakakataa kuamini, na ndio Wayahudi ambapo walikuja kumsulubisha Yesu, na ndio hii Injili ikakuja kwa Wakristo tukaletewa kwa mataifa kama
Leta hiyo andiko. Leta hiyo andiko.
sasa nitakuja kesho, lakini nakwambia iko Injili ililetwa katika mataifa.
Si kesho. Ngoja George. Ngoja George. Subiri, subiri. Wewe Qur'ani umeikataa, Qur'ani nishafunga. Haya, tumeenda kwa kitabu nachofanyaje? Kitabu nachoamini. Kumbe kitabu nachoamini Yesu anamesema ametumwa kwa nani? Mpe.
Yeah? Yesu
Kitabu nachoamini Yesu anasema ametumwa kwa nani?
kwa Israeli
Na ni maneno ya nini? Ya kweli ya uongo?
ya ukweli.
Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu hakutumwa kwa nani?
Wakati alitumwa, hebu nisikilize vizuri.
Hiyo wakati yako.
Sio lazima nikubali tu yako, hebu nisikilize vizuri.
Haya, nakusikiliza
Yesu alipotumwa kwa wana wa Israeli, na unisikilize vizuri, wale wana wa Israeli walikosa kuamini na Injili katika mtu ambaye anaitwa Paulo.
kabisa, nakusikiliza.
Paulo ameleta maneno Injili kwa Wakristo ambapo ni watu wa mataifa, na watu wa mataifa ni sisi, isipokuwa ni Waisraeli.
Mimi angalia George, hapa mimi sizungumzii Paulo. Sisi our topic of discussion here is Jesus. Jesus was sent and said kwamba Mimi nimetumwa kwa Waisraeli. Maandiko yameandikwa naye amekauka na yuko pale.
Na ndio ninakwambia kwa sababu sikuwa nimejitayarisha.
Subiri kidogo, ngoja George, ngoja. Sasa kama wewe Yesu ametumwa kwako, unatoa andiko la kufuta hii kwamba sasa Yesu wa Israeli mkataa Yesu, kwa hiyo sasa Yesu ametumwa kwa kina George. Leta hiyo andiko.
Ndio ninakwambia, unajua siwezi kuwa nimeweka hii andiko lote katika kichwa changu, lakini nakwambia nitakuletea hiyo andiko hata nikipata tu nafasi kidogo tu nikikutafuta na nikuletee, lakini nakuhakikishia Matendo ya Mitume naongea wakati wana wa Israeli walikataa kuamini maneno ya Yesu,
Haya, mpe huyo, mpe, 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 mpe. Hiyo yako sasa, usiongee kitu hakuna kwa meza.
ileta kwa Wakristo na ndio mataifa na ndio sisi.
Kitu hakuna kwa meza usizungumze. 5:31 Matendo, hiyo hiyo anayesema. Si anasema Matendo. Haya, twende kwa Matendo 5:31.
Matendo inasema hivi
Ndio
31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
5:31. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Twende nani nini? Mpe huyo. Maandiko haya ya kweli ya uongo?
Kweli
Inasema kwamba Yesu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa nini?
kuume
Awape Waisraeli nini?
toba na msamaha wa dhambi.
Kwa hiyo msamaha na toba wanapewa watu gani?
Ndio ninakuambia kitu moja na unisikilize vizuri, kwa sababu ni kweli.
Ni kweli.
Nakuambia ni kweli, ni kwa sababu nimesahau ni fungu gani. Na sio lazima, sio lazima.
Wewe umesema Matendo
Kwani ni Matendo si ni kitabu hiki?
na mimi nimetoa Matendo, zinagongana.
Sasa sio Biblia ni kubwa. Hebu sikiliza vizuri.
Ngoja kidogo, ngoja, ngoja kidogo.
Hata unaweza nipea tu dakika 30 mira nikuje tu. Nitakutolea tu hiyo andiko. Nakwambia mataifa ililetewa injili kwa sababu ya wana wa Israeli kutoamini yale yalikuwa ameletewa na Kristo Yesu.
Hebu subiri, hebu subiri, hebu mpatie huyu kidogo.
Kwa hivyo usiseme ya kwamba hatukuletewa injili.
Ngoja, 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 ngoja.
Injili imeletwa kwa Wakristo.
8:31 Matendo hiyo hiyo anayesema. Alafu kidogo Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Wewe hii mambo nikupe dakika 30 leo niko na wewe hapo. Haya.
Akasema
Subiri. Haya. Wakristo waliohudhuria, yuko wapi Mkristo anayependa Yesu? Rafiki yangu, hebu njoo kidogo. Njoo nikusalimie. Habari gani? Wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Nakuona ni Mkristo kamili, kwa sababu andiko inasema ikiwa ni Mkristo usione haya, yani usione uoga, na naona hauna uoga, bi maana ni Mkristo kamili. Unaitwa nani?
Naitwa James.
Unaenda kanisa gani?
KAG.
Si Yesu alituma kwa Waisraeli pekee?
Waisraeli alituma kwa Waisraeli.
Kwa hiyo huyu akisema kwa kila mtu si anatudanganya?
Waisraeli walikuwa ni watu bado.
Ndio, wale walikuwa ni watu na sisi ni watu, lakini Mungu alitumwa kwa watu wanaitwa nani?
Waisraeli.
Kwa hiyo ukisema ametumwa kwetu ni ukweli uongo?
Ni kweli.
Ni ukweli ametumwa kwetu. Hebu tuoneshe hiyo andiko hapa. Huyu pia another patient with the same same disease. Hebu tuoneshe hiyo andiko. Haya, 8:31 Matendo.
8:31 Matendo ya Mitume.
Ndiyo akasema,
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
hiyo ni 8:31 Matendo.
Ndio
5:31 tumeacha, wachana na hiyo. 6:16 6 Matendo.
16:6 Matendo 16:6 inasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia,
Matendo ndiyo wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia,
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
wakakatazwa na Roho Mtakatifu.
wasilihubiri lile neno katika Asia.
Twende
Walipofika kukabili Misia,
mpe huyo, mpate huyu George.
Yeah.
Hawa wametaka kuhubiri injili katika nchi gani?
Ya Israeli.
Wametaka kuhubiri injili katika nchi gani?
Asia.
Asia. Wakakatazwa na Roho wa nani?
Hapo sijasikia. Unajua naweza nasikiliza
Hebu rudia 16:6.
wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia,
Wamepita katika nchi ya Frigia na Galatia,
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
wakakatazwa na Roho Mtakatifu.
wasilihubiri lile neno katika Asia.
Mpe huyo.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu kweli? Wanataka kuhubiri Injili katika nchi gani?
Asia
Roho Mtakatifu alifanyaje?
aliwakataza.
Yesu alikuwa yuko duniani ama alikuwa amepaa?
Alikuwa duniani,
We, Matendo, Yesu alikuwa duniani?
alikuwa amepaa.
Alikuwa amepaa. Kumbe hata baada ya Yesu kupaa, wanafunzi hawakuruhusiwa kuhubiri Injili katika nchi gani?
Hapa kuna mahali nimepata, wacha nikusomee tu. Mungu yuko hai. Hebu sikiliza ndio ujue mataifa walipata. Katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43 mpaka 11, huyo manabii wote manabii wote hamshuhudia kwa kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hivyo Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na humwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadhaa kwa kadhaa. 11 Basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao walipokea neno la Mungu. Kwa hivyo watu wa mataifa ni sisi, na ndio tulipokea neno la Mungu, watu wa mataifa. Ndio sasa usiseme ati watu wa mataifa ni nani kama ndio hiyo nimepata, kwa sababu Mungu amenisaidia.
Ngoja, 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 ngoja. Asante sana. Kwa hiyo wewe ni mtu wa nani? Mpe mic. Wewe ni mtu wa nani?
Wa Mungu.
Mtu wa nani?
Mimi ni mtu wa mataifa
Na umepokea neno la nani?
la Mungu, ya Mungu mwenyewe, kwa sababu
Kwa ruhusa ya nani? Subiri sasa. Wapi Mungu ameruhusu mtu wa mataifa awe mfuasi wa Yesu?
Yesu naye mwenyewe alikuwa ametoa hii maneno yote kwa Mungu, alikuwa ametumwa na Baba.
Subiri, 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 subiri. Andiko lililotoa ni maneno ya Pentekosto, na ni kina Petro ndio wamefanya makosa hayo, na Yesu alitabiri akasema, Petro, wewe utakapozeeka shetani atakupepeta tu kama ngano.
Shida
Subiri, utaenda mahali ambapo kwamba we mwenyewe unataka. Mimi sina ngoja,
unasema Petro, unasema Petro umekosea,
ngoja, ngoja, ngoja. Kwa hiyo watu kupokea neno ni kwa ruhusa ya Petro.
uko na makosa, uko na makosa moja.
Mi sina shida na makosa
Umesema Paulo alikosea, na ujue Paulo alikuwa hii maneno ilikuwa imetoka kwa Mungu.
ndugu yangu.
Biblia inasema usitoe ama kuongezea, na unataka tu uondoe.
Ngoja, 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 ngoja.
Petro hakukosea kwa sababu ilikuwa imetoka kwa Mungu.
Ngoja, mpe huyo mic, mpe huyo mic. Hebu nisomee Mathayo 2:5. Wewe nataka watu wa mataifa kweli wamepokea neno, lakini kwa ruhusa ya Petro na Paulo, sio kwa ruhusa ya Mungu. Nielewe, watu wa mataifa wameruhusiwa na Mungu kupokea neno.
Hapana.
2:5 Mathayo. Wewe unakuja kuniletea andiko la Petro, unakuja kuletea andiko la Paulo. Mi sina shida, na ndiyo maana wewe ni Mkristo, kwa sababu Paulo ndiye amekufanya wewe Mkristo. Mi sina shida.
Yesu ndiye amenifanya Kristo, sio Paulo.
Mimi nachotaka ni hili, Mungu wapi amekuruhusu uwe Mkristo?
Paulo
2:5 Mathayo.
Katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, twende mpe huyo hapo. Nani anaongea?
si ni Yesu alikuwa anaambia atakuwa akichunga watoto.
Rudia hiyo andiko na kuuliza mzungumzaji.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
Ndio, twende. Huu mdogo,
hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
kwa nini? Mpe nani mzungumzaji? Haya, nani mzungumzaji? Mzungumzaji nani?
Maneno ya Mungu.
Ni Mungu anasema. Asante sana.
Asante sana. Kwa hiyo Mungu anasema wewe katika Bethlehemu huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo Mungu anatambua Yesu ni mchungaji kwa Waisraeli. Sasa sikiliza swali langu George, wapi Mungu amegeuza kauli akasema kwamba sasa Yesu yeye ni mchungaji kwa watu wa mataifa? Mpe maiki. Naam. Haya. Kitambo anafanya practice katika uwanja wa football, watu wako final, yeye anakuja kufanya practice. Kitambo fanya practice, patie huyu na yellow. Nimsalimie. Patie huyu wa mwisho huyu. Haya, rafiki yangu habari gani?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Mwangi.
Mr. Mwangi.
Eh.
Welcome Mr. Mwangi to our debate here.
Eh.
Sawa?
Eh.
Mimi naitwa Ustadhi Abbas na mimi ni Muislamu. Wewe Mr. Mwangi dini gani?
Mimi Msabato.
Dini yako gani?
Mimi Sabato.
Jamani, sikiliza swali langu halafu jibu swali langu namna nilivyokuuliza. Dini yako gani?
Mimi Mkristo.
Sasa unajibu vizuri. Wewe ukisema msabato si dini.
Hebu soma 4:16 Luka.
Haya, soma. Wewe ukisema mimi msabato, sabato sio dini, sabato ni siku. Sasa tangu lini siku inakuwa dini?
4:16.
Haya.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku
Sawa. Siku ya Sabato.
ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie huyo. Aha, maana yake nini?
Maana yake siku ya kuabudu ni siku ya Sabato.
Sijakuuliza siku ya Sabato, nilikuwa nakuuliza dini. Wewe ngoja, asante sana.
Dini.
Wewe ushaona, ngoja kidogo rafiki yangu, subiri kidogo.
Kwani
Wewe ushaona mtu anaenda kotini halafu anatoa ushahidi wa kesi yake, yaani anatoa evidence ya kusaidia kesi yeye afungwe. Ndio huyu rafiki yetu. Namuuliza dini yako gani? Ngoja, hebu subiri kidogo nizungumze.
mimi nauliza
Mmoja anazungumza alafu mwingine. Nikiongea na wewe unaongea, watu hawataelewa. Tunaenda taratibu. Wewe nimekuuliza dini ukasema wewe msabato. Nikakuuliza mara ya pili ukasema msabato. Mara ya tatu ndio ukasema Mkristo. Lakini ukatoa 4:16 inasema siku ya Sabato. Kwa hiyo ina maana kama Sabato si dini, ni nini? Ni siku. Bi maana unatoa andiko ambalo linakufunga we mwenyewe. Yaani wewe you are scoring to your own goal. Watu wanacheza kufunga goli ya mwenzako, lakini wewe unacheza kufunga goli yako mwenyewe. Haya, twende swali lako.
swali langu, nimesikia ukisema Yesu hakusulubiwa na ukapinga Yesu mwenyewe hakusulubiwa.
Ndio. Ndio.
Umempinga kwa njia gani? Yeye mwenyewe hakusulubiwa, lakini mimi kwa
Ni mimi. Ngoja. Wewe umeuliza umepinga kwa njia gani? Hii lakini usiongeze.
nimeuliza nauliza Yesu wa Korani
Hapa hatufundishi Yesu wa Koran. Hii Yesu wa Koran hii unapeleka kule kichakani. Kwanza neno Yesu ndani ya Qur'ani hakuna.
Yesu Korani hakuna,
Neno Yesu kwa Qur'ani hakuna.
na Yesu unayemuongelea ako ndani ya Korani ama ako ndani tu ya Bible?
Nani huyo?
Yesu
Yesu naongea. Yesu naongea ni mwana wa Mariamu. Mimi siongei majina. Mimi nachoongea ni yule mwana wa Mariamu aliyekuja duniani kuwahubiria wana wa Israeli peke yake, lakini leo wa Sabato na wengine wanamlilia na kumng'ang'ania, maskini Yesu hana habari. Huyu ndio Yesu mimi ninayehubiri hapa,
Yesu yupi huyu? Huyu Yesu
huyu ambaye ni mwana wa Mariamu.
na mwana wa Mungu, na tukimpata Yesu mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu yupi tena? Wewe swali lako lipi?
Mara uko kwa msalaba, mara uko kwa Sabato, mara uko kwa mwana wa Mungu. Hebu niambie kidogo tu, ngoja kidogo rafiki yangu, ngoja kidogo.
Haya, nielimishe tu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Wewe unaitwa Mwangi. Sasa Mwangi, wewe unakaa chini una refresh and then you frame your question ili kwamba mi unaponiuliza ninakufahamu kwamba wewe unataka kujua swali hili.
Mimi nauliza aje?
Wewe kwanza ukoja uliuliza kwamba tunamhubiri huyu Yesu amekufa kwa njia gani? Kwamba Yesu hakufa kwa njia gani? Mpe huyo mic kwanza, hiyo ni kitu kipo pending.
Sasa
Ngoja kwanza, 457. Sisi tunasema Yesu hakufa kwa njia hii. Hii ukiongea maneno mengi unatoka hapa tena kule Yesu wa Qur'an. Hakuna mtu anaitwa Yesu wa nini? Wa Qur'an. Kuna Yesu mwana wa nani? Wa Mariamu, ama sivyo? Jamani, kuna Yesu wa Qur'ani ama kuna Yesu mwana wa Mariamu? Sijui tunaelewana. Kwa hiyo lazima hapa uspecify your question. Nyinyi mnamuhubiri Yesu hakufa kwa njia gani? Sisi Waislamu tunahubiri Yesu hakufa kwa njia hii. 457 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu,
hadi hawakumuua
hali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu. Twende.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Full stop. Kwa hiyo sisi tunahubiri kwamba Yesu hakufa kwa sababu Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Kwa hiyo kitendo kipo, lakini aliyekufa ni mwingine, si Yesu. Kwa njia hiyo ndio namna sisi tunafundisha. Sasa mpe mic. Na huyu rafiki yangu naona pia anataka maswali.
Mimi nauliza aje? Ule aliyebabaishiwa ni mgani katika Korani tumpate juu ya msalaba?
Hakutajwa.
Hakutajwa. Kwa hivyo iko tu hivyo hivyo.
Na iko hivyo tu.
Hakuna ule aliye aliko msalabani hajatajwa jina.
Hakutajwa kwa maana gani?
Haya, Yohana 19:19.
Si ngoja kwanza usikimbie kule. Sisi shida yetu si yule aliyebabaishwa. Yule ni mkora tu, yule ni jambazi.
Kwani jina yake nani?
Ngoja, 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 ngoja.
Jina yake nani brother?
Ngoja, nakwambia
Unajua tusitoke mahali kama hatujakuwa tiba dawa ni gani?
rafiki yangu, nishakujibu. You don't press me. I've answered in very simple.
Unajua huwezi ukanijibu brother, huwezi ukanijibu vile unavyotaka.
Hebu mpe ngoja, mpe mic.
Lazima unijibu kwa
Ngoja, mpe mic. Ngoja mpe mic. Unajua wewe usijifanye. Hebu msomaji chukua mic. Msizungumze na wewe unasema. Watu wakipita pale barabara wataona sisi ndio wazimu, ama sivyo? Tunataka kuzungumza in a decent way ili kwamba watu waliokusanyikana hapa wapate kutuelewa. Lakini nikizungumza na wewe unazungumza, hii inakuwa ni ubishi, haina maana. Nimekujibu hivi, huyu aliyebabaishiwa hatukutajiwa, na sisi kama Waislamu we are not interested in that mkora. That's our stand. Hatuna haja na yule alibabaishiwa, sisi tuna haja na Yesu mtume wetu. Unaona kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haina tabia ya kutaja majina ya watu, haina tabia hiyo. Na wewe ikiwa una insist, mimi nitakupa hapa swali na hautajibu, kwa sababu kwa imani yako wewe unatufundisha kwamba Yesu yeye alisulubiwa, na aliposulubiwa mkono wa kuume kulikuwa kuna mkora na mkono wa kushoto kulikuwa kuna mkora, lakini Biblia haikutaja jina ya huyu mkora na haikutaja jina ya mkora huyu, bimaana kwamba Biblia haikutaja wakora wawili. Sasa una shida gani kama Qur'ani haikutaja mkora mmoja? Una shida gani? Jamani, gani zaidi? Wakora wawili ambao hawajatajwa ndani ya Biblia na mkora mmoja ambaye hakutajwa ndani ya Qur'ani, gani zaidi? Kwa hiyo tusikae hapa ku waste time. We are not interested. Na maandiko mengi yanataja tu kwamba kuna watu na haikuwataja jina. Kwa hiyo Qur'ani in very simple terms, Haikutaja jina ya mkora huyo. Mpe sasa maiki.
Sasa hiyo umenihepa hepa kidogo, lakini sasa nikuulize, Yesu Kristo mnasema alikuwa Muislamu, alikuwa na swali kwa msikiti gani?
Angoja kwanza. Kwani msalaba imekuishia wapi? Mike unanipeleka tena kwa Uislamu wa Yesu. Mimi sijielewa namna gani umenitoa kwa hawa wakora wawili halafu unanipeleka kwa Uislamu wa Yesu. Mfano tu mimi nakuuliza, mimi dini gani? Mimi dini gani?
Wewe Muislamu.
Unaandiko mimi Muislamu.
Sasa si wewe ndio umeniambia ama umesahau?
Kwa hiyo ngoja kidogo. Kwa hiyo nilipokuambia kwamba mimi ni Muislamu ulifanyaje?
Sasa na umeniambia kama umenidanganya, wewe umejidanganya mwenyewe.
Ngoja kidogo. Nilipokuambia kwamba mimi ni Muislamu uliamini au kuamini?
Nimeamini.
Asante. Basi na Yesu ni Muislamu pia, amini hivyo hivyo tu.
Siwezi amini hata siku moja.
Basi na mimi pia usiamini kama mimi Muislamu.
Wacha nikuoneshe Yesu si Muislamu kwa njia gani?
Yeye ni dini gani?
Yesu ndio njia.
Sijauliza kama yeye ni njia, nauliza yeye dini gani?
Mimi nauliza, hebu nifundishe maana ya dini, maana ya dini.
Sijui. Hatuko hapa kuzungumzia maana na kuuliza hivi, wewe umesema kwamba Yesu ni Muislamu, kwamba Yesu si Muislamu, bi maana unakanusha dini ya nani? Ya Yesu. Sasa nakuuliza dini ya Yesu ni gani?
Yesu ndio dini.
Andiko.
Haya, Yohana 14 anzia 6.
Haya, twende. Yesu ndiyo dini.
Yesu ndiyo njia.
Yesu ndiyo dini. Yaani nauliza dini ya Yesu, kumbe Yesu mwenyewe ndiyo dini. Yaani mi nauliza hivi kwamba gari ya Abbas ni make gani? Wewe unaniambia kwamba Abbas ndiyo gari. Sijui tunaelewana. Na kuuliza rafiki yangu, wewe hii nguo yako rangi gani? Wewe unasema wewe kwamba hiyo nguo yako ndiyo wewe. Haya, 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na nani mtu ila mpe huyo.
Sasa mimi nauliza kama Yesu ndiyo njia na hakuna atakaye enda kwa Baba ila
Unauliza nani wakati mimi nakuuliza dini ya Yesu? Iko wapi dini ya Yesu? Wewe umetoa Yesu ni njia, mimi sina shida, usiniulize.
mimi nauliza nifundishe njia maana yake nini? Hebu nisomee Korani.
Sijakuja hapa. Hatuendi, ngoja. Qurani inakusaidia nini?
Nisomee Korani 16:125.
16:125 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waite watu, waite waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Hebu mpatie huyu rafiki yangu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Mwangi. Mwangi, unaniona mimi?
Nakuona.
Mimi huwa sirukiruki, sawa? Wewe toa maandiko hata 200 ukitaka. Swali langu ni hili, dini ya Yesu gani?
Mimi nauliza, Waislamu wanaambiwa iteni watu katika njia ya Mola wenu. Kwa hivyo dini maana yake ni njia, ni njia. Iteni watu. Ndio Yesu anasema aje? Mimi ndimi njia, hakuna atakaye enda kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Ngojea kidogo. Qur'ani inasema dini ndio nini?
Qur'ani inasema waiteni.
Njia ndio nini? Ngoja kidogo. Qur'ani inasema njia ndio nini? Njia ni nini?
Nikitoa Qur'an inasema waiteni katika njia. Sasa mimi nauliza hii msikiti yenu hii
Ngoja kidogo. Qur'ani hiyo njia ni nini?
Qur'ani njia ni dini, ni njia.
Njia ni nini? Dini ni njia. Kwa kitabu gani?
Kwa kitabu
Kitabu gani nasema hivyo?
si hata Biblia imesema
Sijasema kwa hata. Kitabu gani nasema dini ni njia?
dini ni njia.
Ni kitabu gani nasema?
Biblia imesema
Kitabu gani umesoma ikasema kwamba dini ni njia?
Dini ni njia. Kwani dini ni nini? Dini ni nini kwa kuelewa kwako?
Mpatie huyu mic.
Kwa kuelewa kwako dini ni nini?
Pe huyu mic. Pe huyu. Huyu duniani hayuko, anatafutwa, na mbinguni pia hayuko. Yuko hapa katika hewa. Wewe, mimi nimekwambia hivi kwamba mtu anajulikana Uislamu wake kwa nini? Kwa matendo. Wewe nikakuuliza kwamba dini ya Yesu ni gani, ukasema Yesu ni nini? Ni dini. Haya, andiko iko wapi? Ukatoa Yohana 14:6, mimi ndimi nini? Njia, kweli na uzima. Jameni, kuna mtu amesikia neno dini hapo? Akaenda katika Qur'ani 16:125 imetaja kama njia ni dini? Haijataja. Mimi sikukuuliza kama Yesu ni njia, nimeuliza dini ya Yesu ama njia ya Yesu ni gani kwa maandiko. Mpe mic.
Sasa ndio tuelewe vizuri brother, hebu elimisha kidogo, dini ni nini?
Asante. Haya, mpe huyo. Elimisha nini kidogo kwamba dini ni nini.
Dini ni nini?
338 Qur'ani.
338 Quran inasema bismillahi rahmani rahim.
Twende.
138. Haya ni maelezo yaliyo wazi kwa watu wote na uongozi na mawaidha kwa wamchao.
Twende. Hiyo ni ngapi?
138 Imran
Sura gani? 238. Haraka haraka, muda.
Bakara 138.
Twende.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia, kuweni na nyinyi Waislamu, na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Uislamu. Twende. Twende. Mpe huyo. Uislamu ni nini?
Uislamu ni njia.
Uislamu ni nini?
Uislamu ni njia ya dini.
Uislamu ni nini hapo?
Hebu rudia.
Rudia.
Bismillahi rahmani rahim. Uislamu ni pambo,
Ni nini? Mpe huyo. Uislamu ni nini?
Uislamu ni pambo.
Kwa hiyo maana ya dini ni nini?
Uislamu ni pambo.
Ya nani?
Hebu ateremke.
Teremka.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia,
Twende.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe huyo. Kuweni nani?
Hebu asome Wafalme wa Pili 10:20.
Mpe huyo. Yaani huyu yuko hapa kutoa maandiko kama namba plate ya gari. Yaani ushaona Kasuku namna anavyozungumza. Kasuku huzungumza, ukizungumza naye anafanyaje? Anarudia, lakini anaelewa maana? Haelewi. Nimemuuliza dini ya Yesu, jameni, ametoa? Ananirusha kama ball, kama ball. Mwalimu, muda unaisha, tutakuja kuadhiniwa hapa. Huyu hata umpe miaka 50, dini ya Yesu hana, wala ujua dini ya Yesu Waislamu. 351 Qurani. Wewe toa andiko kama haya, wacha kunirusharusha maana ya dini. Mimi sijakuuliza maana, kwani Mungu ameshindwa kusema dini ya Yesu? Mbona uturusherushe maana? Wewe inachofundisha maana ya dini ni Qurani. Wewe huamini Qurani, na ungekuja kwamba maana ya dini ni njia, ningekulazimisha utoe kwa Biblia. Manake hauwezi ukasoma Yohana katika Biblia halafu ushikanishe na Qurani. Hiyo ni sawa na kuchukua mafuta ya taa, mafuta ya taa unachanganyisha na pamba. Haiendangi hivyo. 352, soma hii baruani. Hii ndiyo dini ya Yesu. Lakini ingine mnamwekea kwamba hana dini. Yesu hakuwa mpagani. Yesu alikuwa na dini na wanafunzi wake walikuwa na dini, na hiyo dini ina njia, ina jina. Na kama wewe unabisha, wewe unatutolea andiko kwamba Yesu hakuwa dini hii, lakini Yesu alikuwa dini hii, ama sivyo? Kitu straight. Lakini nini unatuzungusha hapa? Maana ya njia, Wafalme, Yohana, sijui Qurani 6 ngapi? Ni unaenda wapi huko? Unaenda wapi? 352 Qurani.
352. Bismillah.
Baruani.
Isa yani Yesu.
Isa alipohisi kuwa kati yao
Isa alipohisi kuwa kati ya wanafunzi aliona kumbe katikati ya hao wanafunzi wangu kuna baadhi ya wao wako na ukafiri.
pana ukafiri,
Mfano tu ni kama Yuda. Yuda alikuwa na ukafiri wa hali ya juu mpaka alimuuza Yesu bei rahisi, shilingi 30. Pesa za Kenya si unakunywa tu chai, hata haitoshi chai kwa rafiki yetu hapa, ndio bei wanamuuza naye Yesu. Kwa hiyo alipohisi kwamba katikati yao pana ukafiri, twende,
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
alisema
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
wanafunzi wa Yesu walisema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi wanasema kwamba wewe ndiyo mwalimu wetu na sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na shuhudia kwamba
na wanamwambia kwamba wewe Yesu, shuhudia ya kwamba sisi wanafunzi wako, hakika sisi wanafunzi wako ni Waislamu.
sisi, hakika sisi ni Waislamu.
Takbir!
Allahu akbar.
Wanafunzi Waislamu, Yesu Muislamu. Sasa wewe ukianza maana ya dini ni nini? Hii ni kutoroka. Oh, sijui wafalme, hii ni kutoroka. Oh, Yesu mwenyewe ndiyo dini. Mimi nakuuliza jameni, hii kitabu cha nani? Badala ya kusema hii kitabu ni cha Abbas, maneno ishe, unaniambia hapana, hii kitabu ni Abbas. Mimi nitakuona namna gani? Kwa hiyo tuliko tunataka ni dini ya Yesu, na Qur'ani imefundisha kama dini ya Yesu ni Uislamu, sivyo? Na ndio Allah akasema inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghaira islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah la minal khasirin. Kesho kama unakuja na dini nyingine mbele ya Mungu na dini hiyo si Uislamu, mbele ya Mwenyezi Mungu wao utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Sasa ndugu zangu, subiri kidogo Bwana Mwangi, nimekupa muda mrefu, umetoa maandiko kama 10 wala haikuonesha. Sisi ni muda wetu wa kusali.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.